Manze unakaa cute manze, amazing girl, like yo, uko sambamba.
Nimeshukuru. Mhm.
For that manze, naomba tu hata unidungi hug juu design unakaa we. Ah, madem kama hao bana, hata ukipewa hug na manzi kama huyu, yo, nafurahia tu. Can you mind?
Kuna shida.
Uko sambamba?
Mhm.
Ah, okay, let's do it yo. Wow, thank you. You look amazing.
Welcome. Thank you.
Aya. Yo, welcome manze. This is Mark. Who am I speaking to, or maybe tumekam date na yeye?
Hapo unaongea na Gracie. Mimi naitwa Gracie.
Gracie.
Yeah.
Wow, such a nice name yo.
Thank you.
Kwani kila kitu ni sambamba kwako manze? Kila kitu tu inaingia ndani. So Gracie, you are here looking for a man, right? And I'm here.
Not just a man, a mature man.
A mature man.
Sure.
So I should mention that.
Yeah.
So you are here looking for a mature man.
Mm.
Yeah? Okay, that's amazing. So I should like to know, like, the kind of man, like mature man you are talking about ni nani and stuff, yeah? Then nione kama itaweza ama ni aje.
Okay. Just to start with, tafuta like a mature man, somebody who's caring.
Yeah.
Maybe ukitoka kazini ama you are somehow umechoka, but like atakuhold tight, atakwambia, "Babe, it's going to be alright."
Yeah. Man.
Yeah.
Wow.
A loving man, a caring man. Chali mwenye atakuelewa. Atakupenda with all he has. Yeah.
Wow. And maybe the age of the man, how old should he be?
30, 33 hapo.
What?
30, 33.
And how old are you?
I'm 27.
27.
Sure.
Ah, no. You look young.
Why?
Ah, you are just kidding.
I'm 27.
For real, you are 27.
Sure.
Ah, mademu wa 27 bwana tunawajua. Wewe huwezi kuwa unatuambia maneno kama hiyo.
Niko 27.
You are 27.
Yeah. Real age.
Hapo kwa miaka kidogo ni kama inaleta stress. So what if you get someone who is younger than their expected age?
Younger in terms of younger kiasi gani?
Like, yeah, age. Maybe it's a difference of 5, 6 years. Taweza. So like 33 minus 6. Kitu 27 hapo 26.
Huyu ni mtoto.
Haiwezi?
Haiwezi.
For real? You can't even give it a trial?
I can't.
Yeah. So I need a romantic woman. Ule msee mwenye nikitoka job, ako zile za gosh, babe, you're back. I missed you. Unaona? Vitu kama hizo, si ndio? I think to me they are just important. They are crucial, yeah. So maybe before tuende mbali tu, na as much as tumekuwa na hiyo difference ya age, mi manze yenyewe naona tu you are so good. And kama unaweza set hizo standards za mambo na age kidogo upunguze, I guess tunaweza rhyme manze. So I think I can convince you uachane na hiyo mambo ya age ati nini. Yeah, it can still work.
Professionally unafanya nini?
Mimi na work na real estate. I'm a human resource manager. We are based at Kitengela with Superior Homes. Kama we ni msee unafanyanga research nini nini, unaweza patana na hizo ma Superior Homes. So me, I am a human resource manager. Yeah.
That's nice.
Yeah. Okay, maybe to know, and also what do you engage in?
Currently, mi ni debt collector. As I said, mi ni msee wa kutafuta. I don't depend on one job.
Amazing.
Yeah. So professionally, mi ni social worker. And currently, na deal nakula, na deal na debt collector, na collect debts.
Tukulange.
Yeah.
Wewe ni mtu wa madeni.
Sure, mi ni mtu wa madeni.
Haikosi ni kama ushainipigia siku moja wewe. Hey. Tuseme so like debt collectors in maybe in which nini? Specifically gani sasa?
Ziko different, ziko mingi.
So wewe yako ni gani?
Leading apps, hizi ma apps tu. Yeah.
Akina Tala, Branch, maybe?
Zote.
Hizo. Ah, wewe umenipigia mtu yangu. Wewe. But anyway.
So, where do you see yourself in 5 years to come?
Oh, in 5 years to come, I guess I'll be a very prominent person.
Mm-hmm.
Sitakuwa vile niko sahi.
Sure.
Okay, mi nakuanga na ambitions za kukuwa mtu kama politician hivi kwanza.
Uh-huh.
I really like hizo vitu, unaona?
Mm-hmm.
So maybe nitakuwa hata ka MCA hivi mahali, kitu kama hiyo.
Mm-hmm.
But then I've read so many strategies to make like in the next few years to come, sitakuwa venye niko sahi. So do you think like if we give this a trial, will it work?
We can try.
We can try.
Sure.
I like it. So that is why I said manze, hey, I like the mature woman you are. Unaona? So from the beginning manze, hata vile nimekucheki, nimeona tu unakaa sawa. So kama umeamua tu we give it a trial, I think we will do that, right?
Definitely.
Yeah. So it's about kujaribu kuona, and of course, kama you are mature enough, you are romantic, the woman I want, what is going to be the problem between us? Si hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Definitely I'll be a submissive man, even though wanawake ndio wanakuwa submissive and stuff, but to me I think I'll always want to do as my woman wants, unaona? So yeah, I love to maintain you, to make you my dream woman.
No, really.
Yeah, I'm sure everything is going to be well, si ndio?
You can give it a trial. Yeah.
Okay, amazing. You never told me where you reside.
Okay. Feather Estate.
Huh?
Feather Estate.
Oh, kwenda Embakasi hivyo.
Yeah. Mm-hmm. In Embakasi.
So tukitoka hapa ni kwenda kwetu ama tunaenda wapi? Juu kama Na nini tena?
Ita depend. Ita depend with the conclusion.
Conclusion.
Yeah.
So si already maybe nimekupea ka hint naweza kuchagua. So in case I choose you, tunaenda na wewe, si ndio?
Kabisa.
Ah, Mungu naye ni nani?
Direct.
Eh? Mungu ni nani?
Direct.